Sasa mke wangu, mimi natoka naenda kuswali. Nikishatoka kuswali napitia sokoni, niangalie iftari, uje upike mke wangu.
Sawa, hamna shida, ila nilikuwa na jambo moja kidogo nilikuwa nataka unisikilize.
Swala gani hilo?
Hivi mume wangu, haujafikiria kuongeza mke wa pili?
Sijawahi kufikiria kiukweli. Sijawahi kufikiria wala kuwaza kuongeza mke wa pili. Vipi, mbona umeniuliza hivyo?
Mbona mimi nahisi unayo nafasi kubwa sana ya kuongeza mke wa pili.
Nisiwe mnafiki. Sijawahi kufikiria na wala sijawahi kuwaza hata siku moja katika maisha yangu kuongeza mke, kwa sababu mimi najua masuala ya kuongeza mke wa pili.
Kwani kuna matatizo? Matatizo gani? Sasa kama mie sina iana. Eh? Kwa nini wewe ukatae?
Bwana,
Eh?
mnasema tu ni wanawake, lakini tunawajua hakuna swala gumu kwa wanawake kama hilo la kuongeza mke wa pili.
Hamna bwana, mimi ikitokea.
Mniache kwanza. Mimi nataka niwahi jama. Nende nikaswali nipitie iftari, maana leo somo ya leo kiukweli inanikwangua sana. Sawa. Ngoja basi kwanza niwahi kuswali.
Sawa. Haya, hamna shida.
Vipi shehe? Maana naona simu zilikuwa nyingi sana.
Kwanza ndugu yangu, chanzo cha kuita hapa kuna jambo kidogo nataka kukuambia. Ndugu yangu, nimekuita kutokana naamini kwamba utu uzima ni dawa na kila safari haiwezi kuwa kama hakuna mtu mzima. Ndugu yako nilikuwa nina wazo, sijajua wewe unatalichukuliaje wazo langu.
Ndio.
Najua unajua haswa kabisa hii ni Ramadhani. Sasa naamini huu ujana unaweza ukafanya hata funga yangu ikawa ni batili. Sasa nilikuwa naomba unishauri jambo. Mimi kwenye akili yangu nimewaza kuoa, japokuwa Ramadhani imeanza, lakini nimeona kabisa kwamba yapaswa niwe na msaidizi. Mimi mwenyewe sitoweza.
Kiukweli ni swala zuri sana. Na dini inavyotaka, mtu anapotaka kuoa basi afanyiwe haraka haraka ili aoe. Na mtu anapokufa afanyiwe haraka haraka ili afanye nini? Azikwe. Mimi nafikiri jambo lako ni zuri sana. Kama ndugu yangu una nia na ushatia nia katika swala zima la kuoa, ukizingatia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa nataka nijue, ili nijue ninaanzia wapi. Nataka kujua huyu mchumba ni nani na anaishi wapi, ili ikiwezekana ili jambo twende haraka haraka zaidi, ili mzee upate kuoa.
Kwanza ndugu yangu bwana, mimi mpaka sasa sijapata binti ambayo naweza nikamuoa.
Sasa mbona unanistaajabisha? Inawezekana vipi utangaze nia ya kuoa alafu hujampata huyu ambaye unataka kumuoa? Inawezekana hii?
Shehe wangu, kumbuka kwamba nasemewa kwamba kila penye nia pana njia. Pasina nia hakuna chochote cha kufanya. Na mimi hata usingenuia kwamba ungefunga mwaka huu, basi usingefunga.
Basi sawa, mimi nakuelewa, lakini pia nina wazo ambalo nataka nikushauri. Sasa sijui tutakubaliana kwenye hilo, kwa sababu hapa kuna huyu mjane anaitwa Mwajuma, hapa kwa mama Mwajuma ambaye tunateka maji hapa. Mimi nafikiri yule binti atakufaa, kwa sababu yule binti kwanza ni mstaarabu, mtulivu na anajua maadili na anamuogopa Mungu sana. Na ukizingatia ametoka katika ndoa, kwa bahati mbaya tu amefiwa na mume wake. Kwa hiyo mimi nafikiri ungefanya maamuzi ya busara kumstiri.
Hilo halina tatizo ndugu yangu. Kwangu mimi halina shida kabisa. Kikubwa tu ni muda kufika. Kutokana kuna mambo ambayo najaribu kuweka sawa. Nitakapokuwa tayari hata huyo pia atanifaa.
Basi sawa Kagoma, lakini mimi naomba usichukue sana muda mrefu kwenye hili, kwa sababu Kama nilivyokuambia, mtu anapotaka kuoa basi anatakiwa aozeshwe. Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo isichukue muda mrefu sana kulifikiria hili swala. Ili mradi wewe ushaamua kwamba unataka kuoa basi natakiwa uoe ndugu yangu.
Hamna tatizo. Mimi nitajitahidi hata 10 la kwanza halitoisha.
Mashaallah.
Nitakuwa nimeshaoa.
Mashaallah. Sawa basi sawa, mimi nimetoka zangu msikitini saa hizi napitia sokoni kwa iftari ili kupeleka nyumbani ndugu yangu.
Kade nimekumbuka kwamba miaka zikauki.
Kaka.
Oe.
Sasa kaka, mimi naenda kuchukua madeni yangu.
Aha, sawa, ndio nataka kujiandaa na safari yako, si ndio?
Ndio.
Sawa, ila ninachokuambia kitu kimoja ndugu yangu. Kuwa makini sana na unapoenda. Kwa sababu umakini wa mtu huanzia pale anapoamka tu asubuhi kitandani, kaka mguu wake chini ngwa. Umakini unaanzia pale. Alafu kingine, mtangulize Mungu katika kila jambo lako, mambo yatakuwa
Sawa.
Kwa sababu kuna watu wengine hao kukopa sherehe ila kulipa kulipa matanga. Kama wewe Mandau Gai Vasela mdogo wangu, huyo kukopa sherehe ila kulipa matanga.
Haya baadaye.
Mimi nipo naangalia angalia hapa nguo zangu tafuta kumvaa leo. Mtoko leo hapa. Ndio mtoko kama ligado. Ngoja nikao.
Karibu.
Kama nilivyokueleza awali. Hivi hapa ninavyokuambia ndo nimeshakusanya madeni yangu. Nataka kwenda mjini.
Uende mjini? Hapana. Hebu jaribu kuwa na subra ndugu yangu. Mbona ni mapema mno? Mjini ni kuna vishawishi vingi sana. Tena isitoshe wewe ni bado msichana mdogo. Kwa unavyoenda mjini, yani mimi hata siafiki kabisa.
Huyo Subira hata uko mjini yupo. Uko mjini kuna mashehe, kuna maustazi, kuna mawalii na masharifu. Kwa hiyo kama kubadilika, mtu unabadilika tu.
Ni kweli, lakini ni mapema sana yani. Mimi ningeomba hata ubaki kidogo, maana kuna jambo nilitamani nikuambie, lakini sio kwa sasa. Ningeomba univutie subra kidogo, na naamini utalipenda sana hilo swala.
Jambo gani hilo? Unaweza kuniambia kwa sasa?
Hapana, ndio maana nikakwambia unisubirie kidogo, kuna vitu nivirekebishe. Yani nimekuambia naamini utalipenda sana na ni jambo jema sana kwako.
Haya, sawa.
Sasa wewe unajua kipindi chote mimi nilikwambia kwamba wewe utulie, mimi nipo, lakini ukaona mimi kama ni mgaigai fulani hivi, mzinguaji yani. Mwisho wa siku ukaamua maisha yako wewe binafsi, ukaona bora uende kuolewa. Sasa leo kidogo utanistaajabisha nikiona kwamba wewe unarudi bado unahitaji kuendelea kuwa na mimi, haja kuwa unajua kwenye ndoa. Dhumuni lako ni nini hasa?
Sawa, naelewa kama mimi nimeolewa, nipo kwenye ndoa yangu, ila uwepo wangu mimi wa kurudi tena kwako, kuna vitu navikosa, nimeona kwako vipo.
Vitu gani unavivikosa? Alafu isitoshe wewe angalia mumeo yule pale yule, muda wote makanzu kanzu nini, alafu angalia pia hiki kipindi gani ambacho tulichokuwa. Hii masuala ya kutiana lawama na Waswahili wenyewe wanasema kabisa kwamba mke wa mtu sumu. Na unajua kwamba mke wa mtu, mtu unapotembea na mke wa mtu kinachoenda kinaenda kutokea nini. Sawa, mimi kwangu mimi sijali kwa sababu unajua wanasema kwa msela hapafugwi paka. Yaani mimi kwangu sijali, fresh tu wewe ukirudi fresh tu maisha yanaenda, lakini kwamba ujue kwa upande wangu mimi haitakuwa tena kama zamani. Maana hapa mimi sasa hivi nakuwa ni kama ni mwizi.
Siwezi kujiachia kivile na wewe hutakiwi kujiachia kivile. Alafu ukiangalia katika madhira yenyewe kipindi gani hiki ambacho unachokuja. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Yaani mimi sina muda wa kulemba sana, sina muda kunanilii kufanya nini. Wewe angalia muda wako na muangalia mumeo, ujue jinsi unavyotoka na kuja huku kwangu mimi uje kisiri. Mimi sina muda mwingi kusema kukaa kwamba eti nitafikiria nini nitafikiria nini. Mimi fresh tu ukija, hata kama unasema unakuja wiki, mimi poa tu kwangu. Mimi sijali wala nini. Hiyo ndo hivyo ndo nimekupanga.
Sawa, kwa hilo ondoa shaka. Hamna chochote kitachotokea.
Ila sasa masuala ya kubanana banana kama mwanzo ndo sitaki. Yaani ujue masuala ya kubanana banana kama mwanzo ndo sitaki. Sijui unanielewa? Yaani kubanana banana kwamba yaani usiulize kwamba kubanana tutabanana vipi. Yaani kubanana banana sitaki kwa sababu kwamba sijui uko na nani, unafanya nini? A a. Wewe sasa hivi una ndoa yako na mimi niko single. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ataplay part yake vile inavyotakiwa.
Ujio wangu hapa ndugu yangu ni kuhusu lile swala ambalo nilikwambia tutazungumza. Sasa mimi nimefikiria, yani nimeona kama nimependekeza uwe mke mwenzangu. Yaani namaanisha uolewe na mume wangu mimi.
Mimi niwe mke mwenzio? He! Jamani. Yaani shemeji yangu awe mume wangu. Huoni kama nitashangaza ulimwengu?
Manzari mimi nimelizia, kwa nini wewe ukatae ndugu yangu? Eh? Kikwazo ilikuwa mimi niko tayari kwa sababu matatizo yaliyokukuta nikaona sio vibaya ndugu yangu ni ukafanywa nusra na wewe. Eh?
Hapana, yani siwezi. Leo hii mume wako wewe aje kuwa mume wangu mimi.
Kwani tatizo nini ndugu yangu? Mimi mwenyewe nimelizia kabisa. Ni bora tu uolewe kuliko huko unapotaka kwenda ndugu yangu, eh?
Kitu ambacho hakiwezekani kwangu. Na nilijua kwamba umekuja hapa labda una kitu kingine. Kama ni hivyo tu, mimi siko tayari. Ngoja nikaendelee na kufua. Kama nilivyokuambia kaka. Sasa sijui unanishauri nini?
Sasa mdogo wangu, mimi nataka nikuulize kitu hapa eh? Au sio? Wewe unacho naye ugumu hapo uko wapi yani hapo?
Hapo ndo pagumu.
Sikiza nikwambie wewe. Alikuja kukwambia si ndio mke wake na ule jamaa, si ndio?
Ndio.
Kwamba jamaa anataka akuoe wewe tena uwe mke wake wa pili, si ndio maana yake?
Ndio.
Ina maana yule jamaa alichofia yeye kupoteza pesa kumtafuta mshenga. Umeelewa hapo? Kwa alichoona hapa kafikiria bora mke wake aje amshengee. Umeelewa? Yaani hapo wewe kama vipi tunasubiria barua, ina maana mimi nikisoma tu mimi naidhinisha. Bwana huyu sawa akakubaliwa. Tumeelewana? Wewe kubali mdogo wangu.
Hapana kaka, sio kwamba nakataa. Ila naona kama ulimwengu utaniangalia mimi.
Haya, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unaitwa Meliusta wewe?
Hapana.
Si unaitwa Mwajuma wewe?
Ndio.
Wewe Mkristo wewe?
Hapana.
Si Muislamu wewe?
Ndio.
Kwani Waislamu hawaruhusiwi kuolewa mitala?
Tunaruhusiwa.
Sasa kumbe gumu uko wapi hapa? Wewe kubali uolewe tayari ndugu yangu eh? Na kama hivyo umesema mwenyewe unataka utoke hapa baada ya kifo cha mume wako, umekaa eda ndani, umetoka tayari, unataka utoke hapo uende mjini ukajitafutie maisha haya likienda kukukutela kukukuta huko.
Sawa kaka. Nimeuelewa ushauri wako. Lakini kaka, kwa sasa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kakangu, naomba ufunge.
Namba kitambaa changu. Naona tumeshamaliza mada hapa, au sio? Ah, nenda kaendelee na kazi zako.
Haya kaka.
Eh. Nganga, mwezi Ramadhani ufunge.
Sasa tukifunga wote hivyo viporo vinavyobaki usiku atavila nani? Ah, wewe ufunge, mimi nifunge. Mama Sofia hapo afunge, Mama Abdalla hapo chini afunge. Ah, nani afunge nani upisi? Pisi mama yake amfanye mfunge afunge. Sasa nani atakula hicho kiporo kinachobaki? Si waharibifu. Afunge. Pasi ananipigia nani? Kufunga anafunga Dube, anafunga Teba, nitafunga mie bwana. Wewe kubali uolewe, si tule ubwabwa hapa basi turuke shughuli humu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kutokana na ile jambo ambalo tumeongea siku ile kwamba nahitaji kuoa. Ni kweli mimi nahitaji kuoa, lakini nimekaa nimepiga hesabu zangu vizuri, nimewaza, nimefikiria, nimeona nisije nikafanya chaguo ambalo litakuja kunipa dhambi baadaye. Well, nimeona kwamba sistahili au sipaswi kumuoa yule binti kutokana mimi siwezi kuwa mwanamke mjane, na si kwa ubaya, ila tu nimeona kwamba vyema nikatafuta binti ambaye hakuwahi kuolewa kabisa.
Ni sawa, ni vizuri kwa sababu unaambiwa kila binadamu ana mapenzi yake au ana machaguo yake, lakini kwa jinsi tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu, jinsi anavyotaka, ni vizuri zaidi kila binadamu akamstiri binadamu mwenzie. Yaani ni vizuri kustiriana. Lakini ndugu yangu, kwa umeamua hivyo, nafikiri ili jambo hata kwangu pia limekuwa na afueni vile vile. Nafikiria na kuanzia wapi kukwambia, huwezi amini. Mke wangu anataka nimuoe Mwajuma kama mke wa pili. Na ukizingatia mimi ndo nilikushauri umuoe huyu binti kutokana na ametulia, ana maadili mazuri na ametulia na anajua nini maana ya ndoa. Lakini ndugu yangu, leo nimestaajabika kwa sababu nilifikiria umekuja kuniambia kwamba hili swala umelipitisha na tulifanyia haraka haraka nikuozeshe. Lakini umekataa. Basi sawa, sio mbaya. Kama wewe umeamua kukataa, nafikiri msikitini pale kuna wanawake wengi tu na wazuri wanakuja kuja kutafuta waume. Kwa baadaye tukikutana pale tukiswali, mimi nitakuita kama watakuwa wamefika pale, nitakuita uchague yule unayemtaka wewe. Na kama unaona vile vile bado, basi tutafanya subira.
Sawa shehe wangu, kwa hilo halina tatizo. Mimi nakushauri tu kwamba fuata anachokihitaji mke wako kwa sasa, kutokana hakuna baya la wewe kuongeza mke mwingine. Maana unaambiwa ongeza mke unapoongeza kipato, kipato chako kikiwa vizuri, riziki zako zikiwa ziko vizuri, unaweza kuongeza mke mwingine, na zikiongezeka unaongeza mwingine tena na mwingine tena. Inshallah, mimi nikutakie tu safari njema ya maisha yako mapya na mahusiano yako mengine ambayo unaenda kuwa nayo.
Elewa shehe. Sio kama nimekubali, bado shehe. Nipo katika wasaa huo kwa sababu mke wangu ndio ameniambia hivyo. Na anahitaji mimi nimuoe Mwajuma. Na mimi nikamwambia nitamjibu kutokana na hili swala. Mimi tayari nilishafanya uamuzi wa kukuchagulia wewe yule mwanamke. Lakini kutokana na wewe yule mwanamke umemkataa, sio chaguo lako, basi sawa, mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akileta kheri hapo itakuwa hivyo.
Inshallah ndugu yangu.
Haya, lakini vile vile jana sijakuona kwenye tarawih. Maana kila tukimaliza nikiangalia nyuma, nikiangalia nyuma shekhe sikuone. Muda unazidi kwenda mpaka tumemaliza. Jitahidi bwana leo ufike kwenye tarawih bwana.
Usijali ndugu yangu. Mwenyewe najua unajua tarawih mziki wake. Ni swala la uvumilivu lile.
Ni sawa, lakini ndio kipindi kenyewe hichi cha kumuomba Mwenyezi Mungu toba. Na kikipita kipindi hichi, binadamu tunajifanya tuna mambo mengi sana ya kidunia. Kwa tumepata wasaa huu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha tumwabudu, ikiwezekana tufanye na toba ili kila kitu kiwe sawa.
Inshallah shehe.
Usikose kwenye tarawih.
Bila shaka.
Basi inshallah.
Haya, sawa.
Mke wangu, toka nifike hapa nianze kuftari, naftari peke yangu, nimemaliza peke yangu. Yaani sijakuona hata dakika moja kwamba ukitia mkono wako katika sahani tukifutari wote. Yaani mwenzangu kuchati na kuchati tu, kuchati na kuchati tu. Hebu niambie shida kitu gani?
Kwani shida nini?
Yaani shida kwamba mwenzangu unachati, mimi naftari huko peke yangu, mwenzangu bado anaendelea kuchati.
Kwani shida nini hasa?
Ndio hujui kitu gani nakuuliza tena? Shida si kuftari wala shida sio kuchati. Sawa? Kwa mwenzangu mimi hapa naftari, inapaswa kwamba mimi ninaporudi tunapaswa kuftari wote wawili, eh? Nimerudi msikitini, tuftari wote tumalize, baraka zingie. Lakini mwenzangu na mimi tangu nimefika hapa naftari peke yangu, nimemaliza peke yangu. Eh? Mwenzangu bado naendelea kuchati, tunaendelea kuchati tu. Yaani ni hivi tu. Sijui shida kitu gani?
Bana mimi nishaftari. Wewe umeenda huko, umeenda kuswali, umechelewa. Mimi njaa imeniuma na muda wa kufutari umefika, nimeshaftari.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani hivyo ndio ambavyo umefunzwa kwenu, si ndio? Kwa mume akirudi akichelewa kurudi kwamba wewe unapaswa uftari. Eh? Kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Inapaswa kwamba mimi ninapokwenda msikitini unisubiri tuje tuftari wote. Sijaenda safari yote ndefu kwamba mimi nitachelewa kuftari. Nimeenda msikitini tu. Ilipaswa kwamba wewe unisubiri tuje tuftari wote tumalize. Baraka ingie ndani ya nyumba yetu. Kwamba unaniambia kwamba wewe umeftari, umemaliza kuftari, kisa nimechelewa. Dakika mbili tu nimechelewa kwamba wewe umeendelea kuftari, si ndio? Hivi unajikuta upo sahihi kabisa.
Yaani muda umefika wa kuftari. Azana ishazinyo na mimi nasikia njaa. Nisifutari kweli?
Kwa hivyo ingalikuwa ni mimi nimeenda huko nimeftari, nimemaliza huko, nimerudi hapo umeweka iftari yako, nikakwambia tayari mimi nishaftari, ungalijisikia vipi kimfano?
Ni safi tu, yaani kiroho safi tu, wewe futari.
Ungalijisikia raha kabisa. Hivi unajikuta sahihi unapoongea kauli zako, si ndio? Yaani umejiachia kabisa, yaani ungalijisikia raha kabisa. Yaani hicho ndio ambacho kwa wewe umefunzwa kabisa. Yaani ndio umefunzwa kwa mazingira kama haya. Jirekebishe tabia yako. Siipendi. Inapaswa ninaporudi ninapokwenda msikitini, uweka iftari, mimi nirudi tuftari wote. Lakini kwa tabia hiyo jirekebishe tabia yako. Kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pepo wanawake kuipata kwa waume zenu, kama ndio mnategemea pepo kwa waume zenu kwa tabia hii, jirekebishe. Tena jiweke sawa kabisa. Pepo haipatikani hivyo.
Hivi unajua mwanaume nimekuchoka.
Ha?
Yaani nimekuchoka. Nimechoka ngojera zako kila siku wewe mwanaume. Wewe mwanaume ukoje wewe? Muole wako tu jamani.
Yaani kwa tabia hii, si ndio? Yaani pepo kuipata hiyo kwenu nyinyi sahauni kabisa. Yaani kwa tabia hiyo. Ah! Astaghfirullah. He. Mungu yupo. Endeleeni tu hivyo hivyo.
Tupo tena. Safi, karibu tena.
Asante.
Tupo.
Poa.
Nikuhudumie kitu?
Hapana, nimekuja sababu ya wewe. Vipi? Safi, habari yako? Habari yangu poa.
Ndio, niambie.
Huu ni wa kwako wewe. Nimekufuata wewe. Nimekufuata kutokana kuna vitu unavifanya ambavyo wewe unaamini ni sahihi, lakini sio sahihi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu ako kama mchezo ukaache.
Samahani, ujue ni mwanaume. Mimi ningependa zaidi kama itakufaa uzungumze moja kwa moja direct, sio kuzunguka zunguka. Kama kuna mchezo anaofanya sizungumza, sababu sisi wa kiume.
Mimi sizunguki. Wala pia haya sio mafumbo. Ingekuwa mafumbo mimi singekufuata hapa. Hichi ninachokwambia ndio chenyewe.
Kuna binti unatoka naye. Na nisingependa ndicho kitu ambacho nakifanya. Kutokana na binti, mimi ni mtu wake wa karibu sana. Yaani mimi ni shemeji yangu. Kwa nilikuwa naomba uache kwa wema.
Binti gani huyo?
Ni hawa.
Hapana, labda tu nikwambie ukweli. Yaani labda maybe ushajaribu kufanya tafiti zako kwa siku za nyuma, lakini kwa sasa hivi yule mtu ninayemzungumzia sina mahusiano naye. Na nilikuwa sijui kwamba ni mwanamke wa mtu. Pindi nilipojua kwamba ni mke wa mtu, niliamua kuwa naye mbali. Sijajua, labda unazungumzia kwa kipindi cha nyuma, lakini sio kwa wakati huu.
Unajua, mimi nimeanza kufuatilia muda mrefu sana. Hongera. Pia sio kwa ubaya, kwa wema. Hongera pia. Sababu mimi namjua yule vizuri sana. Na pia mume wake namjua vizuri sana. Kwa hiyo ni zaidi ya shemeji yangu. Kwa hiyo nimekwambia tu kwa wema, kama una mahusiano naye basi acha.
Sawa, mimi nashukuru.
Na mimi kama nilivyo kijiji sipo naye tena yule. Sawa. Asubuhi njema. Poa. Njoo.
Hawa. Afadhali nimekutana na wewe. Maana mguu mwenzio ulikuwa kwako.
Siniambie.
Mungu naye ana shani zake.
Haya.
Hivi wewe ule ukenza wa Mwajuma na Mama Amina unauelewa kweli?
Shoga yangu hata sio kumuelewa tu. Yaani hata siuelewi upoje upoje. Yaani ndio hivyo.
Yaani wananitibua wale. Wananiuzi. Wanajifanya kila saa wako bene bene. Bene bene, mke mwenza, mke mwenza, wananiuzi.
Yaani wewe sio kukutibua tu. Mimi natamani hata yani waachane hata kesho ukiwenza, yani uwe wa moto wa moto.
Hivi unajua ukewenza wale? Ukewenza alikuwa na mamangu mdogo. Ukewenza kweli. Wanapika chungu kimoja mama, wanakula sahani moja mama, wanalala kitanda kimoja. Lakini kilichokuja kutokea, fanya kama unaona, lililipuka bomu. Sitaki hata kukwambia. Sasa tuungane.
Nipe mchongo.
Lako langu, langu lako.
Mie tena? Hey.
Tulifanye neno, tufanye balaa, dunia nzima isitusahau. Umekiona hichi kitu? Umekiona hichi kitu?
Nimekiona shoga.
Bibi, fanya kama kilivyo.
Huo sasa, huo ndo ugombanishi wenyewe uliopo hapo sasa.
Chukua hii nguo. Nenda kwa yule, ila sikwambii leo. Nitakwambia siku yake. Unachotakiwa kufanya hapa ni kimoja tu. Chukua huu mzigo. Upeleke kwa yule anayejiita bi mzuri yule. Ukifika we mpe. Mwambie nimekuletea zawadi. Alafu kinachoendelea niachie mimi. Nitalipua bomu, dunia nzima haitoamini. Fikisha hichi kitu. Ukifika sasa, mwambie nimekuletea zawadi, sijakupa zawadi. Kwa hiyo hii ndo zawadi. Baada ya hapo bomu niachie mimi.
Usijali shoga. Huu ujumbe umefika. Tena umefika kwenye aswa kabisa.
Sasa niangushe.
Ondoa shaka. Mie tena.
Nikugeuzie kibao.
Hey. Haya shoga yangu.
Sasa hivi bibi, supu ya mchuzi wa mbwa unanywa wa moto.
Kwani nachelewa?
Sasa hivi.
Karibu sana shoga yangu.
Asante shoga yangu. Ila shoga yangu kutoka umeolewa hata kuja kijiweni kwetu kutusalimia.
Ni kweli. Lakini unajua ndoa ni ngumu. Na tangu nimeolewa sijawahi kutoka na mume wangu. Hapendi mambo ya marafiki marafiki. Hapendi mambo ya kutoka toka pasipo kumuaga. Yaani yeye anachotaka mimi nitulie nyumbani.
Nyumbani na mimi nikitoka kwa sababu maalum. Ndio maana nashindwa hata kuja kuwasabahi. Lakini hata msijali, nitakuja tu siku moja. Na vipi kuhusu madeni yangu?
Shoga yangu sijali kuhusu madeni tu, tutakulipa shoga. Si unajua tena hali ngumu ishakuwa hivi tena.
Kweli inajulikana hali ya sasa, lakini sio kwa vile niko mbali basi na hata kunikumbuka.
Usijali shoga. Sawa, tutakulipa, usijali kwa hilo.
Haya, mimi sina shida na nyie.
Tena. Haya shoga yangu, ila mimi dhumuni la kuja hapa naona toka umeolewa shoga yangu hata kuja hata kukuletea zawadi hatujaja shoga yangu. Kuja tu nikupe chiki zawadi nilichokipata hapa na nimeamua kukuletea.
Asante. Mashallah. Asante sana, nashukuru sana kwa kunijali. Yaani umenitunuku, na mtu akikutunuku yaani amekufikiria, amekupenda. Yaani hata siamini.
Usijali shoga yangu, kidogo ndo kama hicho nilichokuwa nacho nimeamua nikuletee shoga yangu.
Wala si kidogo kwangu. Kwangu ni kikubwa sana sana sana.
Haya.
Haya, vipi shoga yangu? Nasikia umeolewa. Hata kuniambia au ndo niko mbali?
Shoga yangu, katika wenye ndoa na mimi nina ndoa. Ndoa matatizo shoga yangu. Yani nakwambia shoga yangu, yani hiyo ndoa, yani nimeamua tu kufunga hiyo ndoa kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani na huyo bwana tu nimpikie hicho kiftari, ila shoga yangu katika ndoa sipo shoga yangu, sipo kabisa katika hiyo ndoa.
Jamani, ndoa ndo hizo hizo.
Hapana shoga yangu, sio kweli. Yaani mimi hapa yani nimeolewa tu hiyo basi shoga yangu. Ila na mambo yangu huko mwenyewe, yani nimeolewa tu hiyo basi, yani na mchipuko yangu kama yote. Na iachaje kwa mfano shoga yangu? Si unajua tena mambo yangu mie.
Bado tuna mambo yale yale.
Wewe na iachaje kwa mfano?
Haya, mimi nashukuru tu kwa kuja kwangu, kuja kunisabahi na kuniletea zawadi yangu.
Usijali shoga yangu. Haya shoga yangu, mimi naondoka tu.
Haya bwana, tuko pamoja.
Haya.
Waalaikum salam. Kwema?
Kwema mdogo wangu eh. Maskini, sijui mwenyewe unatoka sokoni.
Ni kweli, tunajua tena dada, maandalizi mapema.
Ila Mama Amina we ni mzuri. Una roho nzuri mashallah.
Dada bwana, nashukuru.
Ila yule mme wako, hivi unaishi naye vipi mumeo? Mumeo unajua sio mtu mzuri eh? Nimekutana naye hapo. Yupo na mke mwenzio. Anamtoa out. Kapendeza, kavaa nguo inang'aa na pia ana mfuko sijui kabeba zawadi gani. Yaani kiufupi yuko ng'ari ng'ari mashallah. Sasa nashangaa wewe saa hizi unatoka sokoni maskini, nguo hiyo tangu hata hujaolewa mpaka leo. Hivi kuna maelewano kweli kwenye ndoa yenu?
Nashindwa hata kuamini kwa kweli.
Basi ndio hivyo, amini, lakini pia mchunguze yule mwenzio. Sio mtu mzuri. Atakuwa kuna vitu kamfanyia mumeo. Baki na hilo.
Mimi natoka.
Unatoka? Kwema tu lakini.
Ah, safari hiyo ni kwema tu. Naenda mara moja kwa kaka kumsalimia.
Ah, basi sawa, hamna shida. Ila ukienda usichelewe kurudi, maana leo siko vizuri kabisa. Usichelewe kurudi ili uje kuandaa iftari.
Sawa, ila hata usijali. Sababu siendi kukaa, naenda tu kumsalimia na kurudi.
Basi sawa, haina shida.
Haya, baadaye.
Usichelewe sana ndugu yangu.
Haya. Hodi.
Ndugu wangu huyu.
Salamu alaikum.
Karibu. Wa alaikum salam. Heri.
Heri.
Vipi nyumbani, wazima huko?
Nyumbani wazima.
Mlamu wangu wa jambo?
Na jambo.
Bwana, na ndugu yako dada yako jambo?
Naye pia jambo wote.
Bwana, nimefurahi kukuona. Haya, umekuja kunitembelea na mimi ndio nikutane kwa shanza kutoka hapa. Maana nimepigwa simu bondeni huko, si unajua mambo yangu udalali tena. Kuna kiwanja kinauzwa huko. Sasa nikaona nitoke hapa chap chap, na kwa vile umekuja wewe hapa. Wewe nisubiri hapa nikachukua hiyo pesa hiyo, baadaye nikugaie na wewe kidogo funguo hii. Lakini nyumbani huko mumeo umemwaga?
Hapana. Wakati natoka naye alikuwa ameshatoka. Lakini nimemwaga dada.
Hapana. Dada yako yeye ndo alikuja kukutolea mahari hapa?
Hapana.
Kakushika kichwa?
Hapana.
Si mumeo ndo amefanya vyote hivi?
Ndio.
Ungechukua simu yako staarabu, bang bang bang. Bwana mume wangu, naenda kwa kaka, akuseme sawa ama hapana. Lakini wewe mguu mosi mguu pili unakuja eti nimemwaga dada. Yule wewe ni mke mwenzio, sio mumeo. Tumeelewana? Haya, mimi nilikuwa natoka nikuachie funguo hapa, mtoto watu humu ndani puu umeanguka. Mume wako atanichukuliaje mimi? Sasa cha kufanya kitu kimoja. Wewe toka hapa, nenda kamwage mumeo. Sawa? Ukishamaliza kumwaga, wewe njoo. Mimi nipo hapa, funguo na kuwekea hapa. Sawa?
Sawa.
Tumeelewana eh? Fanya hivyo mwana. Sikufukuzi, hii nyumba ya kwetu hii. Eh bwana. Sitaiuza na udalali wangu wote, sitaiuza hii nyumba, ni yetu mimi na wewe tu. Tumeelewana ndugu yangu? Umwage mumeo. Ukishamwaga mumeo ukija, funguo utaikuta hapa. Na ufupi wangu huu, bora ningepata urefu kama Humphrey. Haya. Aliaga.
Shehe, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Safi. Samani.
Hebu tulia kijana. Mbona umekuja hivyo haraka haraka alafu nikuja na pupa? Hebu tulia. Kuna shida?
Pana shida ndio. Hapana wewe mashehe. Shemeji yupo?
Shemeji yako sasa hivi ndani hayupo kwa sababu aliniaga hapa anaenda kwa mama yake. Mimi nimemruhusu kwa sababu kuna kitu kile nitaka akanichukulia. Vipi?
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Huu sio kama ni umbea ama ni uongo, nakwambia kitu serious. Nilikuwa kwenye harakati zangu. Wakati napita pita nimemkuta shemeji anaingia guest.
Unaambiaje?
Nimemkuta shemeji anaingia guest.
Yaani unajua kijana huu, unajua kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu unaponiambia swala hilo kwamba mke wangu mimi katoka hapa kaniambia anaenda kwa mama yake. Alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaambia mke wangu kaingia gesti. Yaani unajua, hebu Hebu ongea kitu cha ukweli.
Ngoja shehe, naomba nikuulize swali moja. Kwa mama yake pana kibango kimeandikwa guest.
Sikumbuki hata hiyo guest mimi kuiona pale.
Unapafahamu pale masjidi? Kwa hii kona hii kuna guest yenye ina rangi kama ya njano njano fulani hivi.
Kwa yule Mwarabu.
Ni hapo. Ni hapo hapo. Na ni yeye kabisa, sikufananisha. Sababu nimemfuatilia toka muda mrefu. Nimemuona na kijana mmoja mrefu mrefu hivi wanaingia pale.
Asante kijana wangu. Sawa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Msamani. Njoo kaa hapa. Aha, safari ya wapi?
Nimetoka kwa kaka.
Ulimwaga nani?
Ni kweli sijakuaga mume wangu sababu ulikuwa umeshatoka. Ila nilimwaga dada.
Kwa hiyo dada ndio mtu ambaye amekuoa ndani, si ndio?
Hapana.
Sasa kwa nini umetoka bila ruksa yangu?
Nimekosea mume wangu, naomba unisamehe.
Haya. Na hiyo nguo umepata wapi?
Vipi mume wangu, haijanipendeza?
Mimi sihitaji kujua hiyo. Ninachohitaji kujua hiyo nguo umeipata wapi?
Nguo hii ameniletea rafiki yangu anaitwa Hawa, kwa sababu yeye hakuja kwenye harusi yangu na ameniletea zawadi.
Hawa. Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo mume wangu.
Sawa. Mama Amina. Mama Amina. Hem, njoo. Emka. Aha. Nahitaji kujua. Umesema hii nguo amekupa nani?
Rafiki yangu anaitwa Hawa.
Amekupa Hawa. Na wewe hayo maneno umeyapata wapi?
Mie kusema ukweli mume wangu, niseme ukweli wa Mungu. Mie mambo haya kaniambia Dodo. Kaniambia Dodo kawaona kwa macho yake. Ukimtoa bibi huyu shopping, ukaenda kumnunulia hiyo nguo.
Hivi mpaka hapo umejifunza kitu? Eh? Wewe unasema maneno haya, nguo hii amekuletea rafiki yako. Huyu anasema maneno haya ameambiwa na Dodo. Na wauliza nyinyi wake zangu, mmejifunza kitu? Eh? Mimi ni haki yangu kuwanunulia nyinyi. Sawa, nikimnunulia huyu hichi na huyu nitakuwa nikununulie kile kile. Kama huyu nimemnunulia upindo kanga, basi naye nitakuletea kanga. Ndio sheria inavyotaka. Sasa wake zangu lazima muwe makini. Sasa leo mnanistaajabisha kwa kweli. Kwa sababu mshaanza kusikiliza maneno ya nje mnayaleta ndani. Na ndio maana kwenye hili sikutaka kabisa kuwa mnafiki. Na ndio maana nimewaita wote ili mnipe maelezo. Na nashukuru Mungu wenyewe mmejionea. Sasa msifikiri kila mtu anapenda haya maisha tunayoishi. Sio tunaelewana? Hey, yani msione kila mtu anapenda, kila mtu anaridhika jinsi sisi jinsi tunavyoishi. Sio vizuri kusikiliza maneno ya nje na kuyaleta ndani. Mtaivunja amani katika hii ndoa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana kutosikiliza maneno ya nje. Nafikiri mmenielewa wake zangu.
Sawa. Tumeelewa na mume wangu.
Haya, nyanyukeni mwende mkaendelee na majukumu yenu.
Endelea ndani.
Nani?
Hivi unataka kuniambia hapa ndo kwa baba, sio? Umeniaga unaenda kumsalimia mama. Hapa ndo kwa mama. Yaani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani eti mnajiita Waislamu. Unakuja kufanya ushenzi kama huu. Kijana.
Blaza. Blaza. Najua nimekosea. Najua nimekosea, lakini sikujua kwamba ni mke wa mtu. Blaza, samahani, naomba nizungumzie japo dakika mbili.
Asante. Nashukuru sana. Ila tambua ni mke wangu. Haya yote ambayo unayafanya, jua kuna Mungu. Wewe ni mke wa mtu. Leo nadiriki kutoka ndoa yako. Nashukuru sana. Kijana, najua Mungu yupo. Natambua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kati unachokifanya, jua na wewe utafanyiwa. Nimemkosea nini mimi Mungu? Kitu gani ambacho nimemkosea Mungu mimi? Mpaka leo nadiriki kufanyia unyama kama huu. Asante sana. Hii talaka umeinunua mwenyewe. Sikuwahi kukulazimisha, ila kwa vile uliitaka talaka yako. Ila kumbuka umemkosea sana Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mke wa mtu unaenda kuzini mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu. Kuna kitu gani ambacho umekikosa ndani ya nyumba hii? Ulikupa kila ambacho ulikuwa unakihitaji nilikuwa nakupatia. Eh? Leo unadiriki kutoka baada ya kukaa ndani. At least ukaleta uradi ndani ya nyumba. Eh? Ukachukua msahafu ukasoma. Leo ndio unapotoka unaenda kufanya upumbavu na uchafu tena kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa. Hakika umemkosea sana Mungu. Tena umemkosea sana Mungu.
Sasa sijui mtoto wa Kiislamu kabisa unaenda kufanya upumbavu kama huo. Sawa, hii ni talaka yako ambao umeitaka wewe mwenyewe kwa kina chako kabisa. Unaweza ukaenda.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Na msamaha wako mimi haunisaidii tena kitu chochote. Hata Mungu ni shahidi kwa hilo. Ninachokuomba, kunja kila kitu chako, naomba utoke. Kuanzia leo sio mke wangu tena.